Cheza goli 2-0. Tuambie namna ambavyo umeishuhudia fainali ya kwanza hapa Morocco, lakini pia ulisema ni mchezo wenye hisia kubwa kwa sababu wengi walikuwa wakitamani kutazama hiki ambacho Simba wamefanikiwa kufika hatua hii.
Sisi hatujapoteza, hiyo ndo kitu naweza nikasema na nikawaambia wana Simba. Goli 2-0 ambazo wamezipata hii leo Berkane hapa katika uwanja wao wa nyumbani watazitapika Tanzania tarehe 25. Hicho ndo kitu ningependa kuhakikishia. Goli mbili walizozipata hapa watazitapika Tanzania tarehe 25. Wamefanya makosa makubwa mno kutufunga magoli mawili pekee. Walau yangekuwa matatu tungeanza kufikiria ugumu wa kazi hii ya tarehe 25. Magoli mawili ambayo wametufunga kutokana na makosa yetu wenyewe, kushindwa ku maintain pressure katika kipindi cha kwanza ndiyo ambayo yamewapa manufaa makubwa. Na baada ya goli zile mbili, wachezaji wakaitana kikao, wakaambiana tulieni, tucheze mpira, hawa ni wepesi. Baada ya pale hatukuwa na makosa mengine ya aina yeyote ile, na timu ikarejea kwenye ubora wake. Tumemaliza dakika 90 kwa kufungwa magoli 2-0. Sisi kwetu Simba ni kama hatujafungwa katika mchezo huu. Goli mbili ambazo wametangulia nazo zinakwenda kurudi mapema tu Benjamin Mkapa, zinakwenda kurudi mapema tu Tanzania. Simba hii inakwenda kuwa bingwa Afrika msimu huu. Hatuwezi kwa namna yeyote ile dakika 90 Simba zikatushinda kurudisha magoli mawili na kufunga goli la tatu la kwenda kuchukulia ubingwa Afrika.
Semaji, unaongea kijasiri sana. Wapinzani kwani mwatazamaji?
Ni wapinzani wazuri na tuliwapa heshima yao na wamenufaika kwa haraka haraka sana na makosa ambayo tuliyafanya, na of course ukicheza na timu kubwa tegemea kuadhibiwa kwa namna hiyo usipokuwa umejipanga. Hilo tunawasifia kwa kuweza kutumia udhaifu wetu kwa haraka haraka, lakini hayo hayawezi kujitokeza nyumbani kwetu Tanzania. Kombe liko pale, kombe liko jukwaani, mashabiki wa Simba wamejaa uwanjani. Hakuna mchezaji wa Simba ataweza kufanya makosa waliyofanya hii leo. Watakuwa na concentration ya 100% na watafanya kila kitu kwa usahihi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunayo imani kubwa wana Simba, tunayo confidence ya hali ya juu ya kwamba mnyama anachukua huu bingwa. Mabao mawili waliotangulia, sisi kwetu si chochote si lolote, yatayeyuka mithili ya chuma kinavyoyeyuka kwenye moto.
Ni kama wameshinda lakini hawana furaha.
Hawezi kuwa na furaha. Hii sio Simba ya kufurahia kuifunga goli mbili. Haya yaliwakuta majirani wenzao wa Misri Al-Masri. Walitufunga goli mbili, mechi imeisha, wakalala katikati ya uwanja wakijua ya kwamba hatuendi kutoka Benjamin Mkapa. Walichokidhani, walichokitabiri ndicho ambacho kimekuwa. Tukaenda tukawagonga goli mbili, tukawatoa kwa penati. Hawa wana akili timamu, wanafahamu ya kwamba goli mbili walizopata si chochote mbele ya mnyama mwenye hasira na ubingwa Afrika.
Kwa hiyo haijaisha.
Msemaji, yale yale uliyosema kwamba Mpanzu ni uncabicable thing yameonekana, amekuwa anakaba na watu watatu watatu.
Ya, wameweza kumdhibiti, wakamtengenezea mpango mgumu, wakawa wanakuja wengi wengi, na mwalimu akaswitch akampunguzia majukumu, akamuingiza Valentin Nouma ambaye hawakumfanyia assignment ya aina yeyote ile. Akawa anafanya kazi ya kuzuia na kushambulia, na mpango ukawa umekamilika ya kuwazuia wasipate bao jingine lolote.
Semaji, kwa Abdurazak Hamza, nini kilimsibu pengine hakufanikiwa kumaliza
Ameumia nadhani, ameshindwa kuendelea na mchezo. Nikipata ripoti ya madaktari hapo nitakuja kuwajulisha, lakini kabla mchezo alikuwa na malaria, hajisikii vizuri, lakini baada ya matibabu akawa yuko sawa sawa. Nadhani baada ya kuingia na kushtua mwili ikapelekea kushindwa kuendelea na mchezo. Atapatiwa matibabu hizi siku takriban 8 hizi zinamtosha kabisa kupatiwa matibabu na kurejea kwenye ubora wake.
Maji, mashabiki wengi walikuwa wanaonekana kwenye magrupu ya WhatsApp nilikuwa napitia kuwa na imani zaidi na haya matokeo. Katika wiki hii ambayo Kwa tunaelekea fainali, nini hasa mashabiki hawa wakifanye ili kuhakikisha timu inapata matokeo kama wachezaji wa 12?
Kwa sasa mashabiki wa Simba wasubiri taarifa rasmi ya klabu kuhusiana na uwanja tutakaochezea mechi yetu ya fainali. Baada ya kutoa taarifa hiyo, kitakachofuata kwa wao ni kwenda kununua tiketi kwa ajili ya mchezo huo wa fainali. Hii fainali iko mikononi mwetu sisi Simba, na wala tusiwaze kuhusiana na goli mbili, tufikirie sisi namna gani tunaweza kwenda kuyeyusha goli hizi mbili na kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Baada ya hapo, kila mwana Simba itamlazimu kuingia pangoni, kuingia vitani, kwenda kutafuta ushindi. Tutautafuta ushindi, tutautafuta ubingwa hata chini ya bahari.
Baadhi ya mashabiki wa Berkane walikuwa wakipiga kelele kwamba mechi Zanzibar, mechi Zanzibar, ni kama wao wanaitaka Zanzibar, wanaikimbia Mkapa. Unahisi ni kwa nini sema?
Wanaiogopa Benjamin Mkapa, na hapa Simba lazima tupewe credits yetu. Tumeifanya Benjamin Mkapa kuwa sehemu tishio. Hakuna mtu yoyote ambaye anatamani kwenda kucheza Benjamin Mkapa. Ndio maana kwao wao wanaona afadhali zaidi ya Zanzibar, lakini kifo hakikwepeki. Popote ambapo mechi itachezwa, kiama chao kitakuwa katika uwanja husika, ama kifo chao kitakuwa katika uwanja husika. Sisi tunasubiri kutoa taarifa rasmi, na popote ambapo tutachezea fainali yetu ndio itakuwa sehemu ya kifo cha RS Berkane.
Kwa kumalizia, semaji, taarifa baada ya hapa kwa wale ambao wanatamani kujua.
Kikosi kinaondoka hii leo usiku majira ya saa 7 kwa saa za hapa itakuwa saa 9 nadhani nyumbani Tanzania, na hiyo itakuwa ni moja kwa moja mpaka Dar es Salaam, na baada hapo ratiba nyingine zitaendelea.
Itakuwa vizuri kama mashabiki wakija airport kuipokea timu.
Hapana, mapema mno, mapema mno, wawaache wachezaji, wawaache pamoja na
Semaji, una lolote la kuzungumza kuhusiana na usafiri ambao mmepewa Simba Sports Club ya Tanzania?
tunashukuru. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutupa ndege, imeturahisishia pakubwa sana usafiri, kuja moja kwa moja na kuondoka moja kwa moja ni moja kati ya jambo bora sana kwa upande wetu. Inatupa nafasi ya kusafiri bila uchovu. Of course ni masaa mengi kulingana na geographic area, lakini tumeepusha zile connection za kutoka hapa ukashuka pale ukaondoka pale. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Mama Samia, Mama Samia mwenyewe kwa kujali na kupenda michezo ya Tanzania na kuipenda Simba Sports kwa ujumla.